Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comments za watu hapa zinazidi kuwa nyingi sana baada ya Sabra kuonekana bado yupo na mme wake, na yeye mwenyewe ameweza kutudhihirishia hilo kwa kuposti ua kuelekea msimu huu wa Valentine na kusema kwamba nipo kwa ajili yako my one and only, my Valentine wangu, kuelekea siku kuu ya watu wanaopendana. Nakiri kwamba mimi nakupenda sana, baki humo, ishi humo, itoshe kukwambia nakupendaga mno, wendo mchizi wangu, maua yamejaa kopa langu lipo nusu, litajaa kesho sijajua. Unaona, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba hongera sana dada, usimuache mumeo kisa mtu mmoja aliyekuwa haamini kama atapata mume wa kumuoa. Anasema kama ni rahisi angelianza yeye kwanza awe namba moja. Anasema namba moja daima huwa sio sawa na mbili wala tatu zinazogawanyika. Anasema namba moja ni ya pekee, haigawanyiki abadani. Usimwache mumeo kisa kivuge. Lakini alikuwa anamaanisha kivuruge, sio?
Kivuruge.
Kivuruge mmoja asiyekuwa na adabu na maneno yake. Ongelea Kwindalini bwana.
Kwindalini hapo wanamlenga.
Huyu mwingine anasema kwamba subira ni ibada ndefu sana, lakini na majibu makubwa mno. Kwamba subira ni ibada ndefu lakini na majibu makubwa sana. Kwa sasa kwamba nakupenda sana Sabra wangu, natamani siku moja nije dukani kwako walau nikuunge kidogo. Kwa sasa kwamba I love you Sabra. Kwa sasa kwamba Sabra, hujaninunulia kwamba hujajinunulia kweli wewe haya maua. Mbona nina wasiwasi nayo sana, au ni uchawi wangu tu? Ndio kweli ni uchawi wako.
Kwamba kajinunulia wakati unaona hapo Sabra na Isiaka Mtoro kaja pale na akacomment akaweka ma love love kama yote.
Isiaka.
Kwa hiyo yeye ndo mpeleka maua ndo anakuja kutoa neno kwamba nakupenda pia mke wangu.
Kweli.
Kwa ndo maana Isiaka anasema kwamba hivi ni mwanamke ambaye ametoka naye mbali, Sabra hawezi akamwa, yaani hawezi wakaachana kirahisi rahisi hivyo.
Kwa sababu kwamba nampenda kweli huyu dada, basi tu, yani nampenda. Kwa sababu kwamba mtagi basi tumjue kama ni Isiaka. Unajua hata mimi nimeongelea hicho kitu kwenye content iliyopita kwamba
Wanataka tagi kwamba ni yeye.
kudhihirisha kwamba ni yeye. Unajua Sabra alishagawahi kusema, yani Sabra alikuwa anasema anakataa kila siku kwamba mimi ndo sitaki, nimewaachia sijui nini. Sasa leo kuandika huu ujumbe, labda Isiaka amekuja pale kucomment ameweka ma love love, kumbe sio yeye au muhusu.
Ujumbe watu wanakuwa na wasiwasi, sio yeye au muhusu. Na ndo au atakuwa ajibiwe ambiwe sio wewe. Na Sabra aseme sio wewe, ili tuamini kwamba sio yeye aliandika ule ujumbe.
Unaweza kukuta sasa hapa ndo yale anakuja kutokea mzee Nyange. Mtoto anazaliwa.
Baadaye mtoto anakuja anaondoka kwa babake. Atuombei bana, unajua ni mabaya sana katika maisha.
Mwingine sasa kwamba hata siku moja wamoja havai mbili, Sabra wangu. Kwa sasa kwamba hebu kwendaga zako huko, tumekuchoka na kiki zako Sabra. Mwingine akasema kwamba my Sabra mwenye kidoti chake na kupenda mno. Kwa sasa kwamba Isiaka baba unapendwa huku na Sabra mami the brand, we mke wa pili. Kwamba we mke wa pili lia ajigaragaze anye kabisa mbafu.
Kwa hiyo, timu Sabra nanyewe wana nguvu.
Anasema kwamba huyo mke wa pili alia ajigaragaze kabisa nyambafu.
Wanajikuta na wao wana nguvu sana. Kwa hiyo wanahisi labda Queen atalia kwa sababu Sabra akapelekewa maua na mume wake. Haya.
Mwingine anasema kwamba hapo kwenye nyambafu umenichekesha sana da. Anasema siamini kama mtu unaweza penda zaidi ya mmoja. Wa kwanza penzi, kwamba wa kwanza penzi, wa pili sababu shauku tu.
Kwa manake wa kwanza unakuwa unampenda kweli.
Au nimeona kwamba wa kwanza ni penzi, wa pili sababu shauku.
Okay. Kwa wa kwanza ndo anakuwaga umempenda kutoka moyoni kwamba mimi huyu ndo kila kitu kwangu. Lakini yule wa pili ni shauku tu na za matamanio yani.
Matamanio. Hivi inakuwaga hivyo kweli? Ukifikiria logic.
Sijajua, lakini wakati mwingine pia
Labda yule wa pili je, labda alikuja amechelewa, ni umemuona umechelewa.
umemuona, umeshachelewa, umeshaoa.
Umeshaoa.
Inatokeaga kabisa unakuwa na mwanamke da, lakini na mke tu sema, lakini mwanamke huyu ni mkali sana huyu, aisee, ni mzuri sana, nimevutiwa sana.
Kwako wenzetu hawajiulizi hilo.
Wenyewe wagaji wana ni madada.
Waislamu.
Okay, kwamba wakisha
Waislamu wenyewe bwana, manake kama uko na mwanamke kuliko kwenda kuzini, Unaambiwa, unashauriwa kwamba ni bora ukaoa.
Bora uongeze.
Kwa maana yake ukipita kamdada kakali uraumu kwamba singekuwa nimeoa. Singekuwa nimeoa.
Ningecheza na huyo ningemchukua mtoto huyu.
Ningemchukua mtoto. Lakini kwa wenzetu wa Kristo manake wenyewe bwana ni kuishia tu, singekuwa nimeoa.
Nisingekuwa na mke ndio najikuta naanza kuchepuka sasa hivi. Unajua kuna wale ambao unakuta anachepuka na kila na mke anachepuka, lakini pia katika hao wengine pia ambao ni Waislamu, kuna wengine anataka aweza akaoa wake wawili, anaamua kuchepuka na yeye.
Unaanza
Kuchepuka sio vizuri, inabidi tuache.
Yeah. Kweli. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mashallah Sabra, kwa sababu kwamba kiroho swafi wenye gundu ajinyonge. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mbona hukumtagi? Kwa sababu kwamba anakupenda bure mke halali wa Isiaka. Kwa sababu kwamba pambe tu mke mwenye baraka zake bwana. Wanasema kwamba hapo kwenye wendo mchizi wangu huyo ni Isiaka, kwamba huyo ni Isiaka tu, hakuna mwingine kabisa. Kwamba hapo kwenye wendo mchizi wangu, unajua hata mimi nimegundulia pale pale, kwa sababu Isiaka anamuitaga mchizi wangu, mshikaji wangu, nani, unajua zile.
Kwamba kwenye neno wewe ndo mchizi wangu, mshikaji wangu. Kwa maana yake ndo ukajiongeza kusema hapa haya majina ya mambo ya mchizi nini atakuwa ni Isiaka. Hawana noma.
Sema mimi bwana siombeagi watu waachane.
Mfanye na mpenzi wako kwa rafiki yako.
Yeah.
Ndio maana hadi Sabra anaweza kumuita. Unamwona Isiaka alivyo ni mshikaji mmoja hivi, unaona mstaarabu sana nini, lakini mke wake anamuita mchizi wangu, ni aje? Ni aje mchizi wangu? Mchizi wangu unanizingua. Yaani ni marafiki. Kwa hiyo mkiwa na mke wako kumfanya rafiki, la sana.
Kweli?
La mno yani.
Ndo maana yule nani alikuwa kati ya Paul au Peter wa P Square aliwahi kusema kwamba ni vizuri sana uoe rafiki yako.
Okay. Mwanamke. Watu wengi wanashauri hivyo.
Rafiki, oa rafiki ambaye mnafahamiana A to Z, kwamba huyu bwana nikimwambia hivi aga na mind kweli yani.
A to Z. Yeah.
Ila wewe nikimwambia hivi aga
Kwa anakuwa ameshamjua kwamba huyu hapa hivi huwa shoot, yani huwa anapenda chakula fulani, anakasirika hivi, yani kuna vitu vingine havipendi. Kwa hiyo na kidogo ukiwa na mwanamke wa hivyo inakuwa ni fresh sana.
nakubali. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mashallah mam, hakuna anaenjoy kesho yake, kwamba hakuna anaijua kesho yake. Waweza olewa na usizae, kikubwa damu kama zimeendana, kwamba kikubwa damu kama aziendani ni kazi sana. Mungu ndo mpangaji, fanya yako mama, usisikilize maneno ya watu mjini, kwamba usisikilize maneno ya watu mjini, tumekutana hakuna alomleta mwenzie. Mwewe huyo hasa kwamba hakuna anayejua kesho yake, waweza olewa na usizae, kikubwa damu kama haziendani, kazi sana.
Okay.
Mungu ndo mpangaji wa yote. So nasema kwamba usisikilize maneno ya watu mjini tumekutana tu, hakuna aliyemleta mwenzake.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tupite nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.